Kwa jina mimi naitwa Lazaro Augusti Kirango. Mimi nimetokea mkoa wa Kilimanjaro, nimekuja hapa Manyara Babati kufanya biashara hii hapa Babati Manyara. Na nilipoingia hapa, bwana mmoja alinifundisha mimi kukaanga karanga hizi. Yule bwana alinifundisha jinsi karanga inavyokaangwa, akanionyesha masoko yake. Kwa hiyo nikaanza kuuza karanga. Wakati naanza kuuza karanga hizi nilianza na wateja wachache sana wa stendi pale, stendi ambayo ilikuwa stendi zamani. Kwa hiyo nilianza nao pale, wakanizoea chinga chinga, nikazoeleka kuuza karanga pale. Kadri ninavyoendelea kuuza hizi karanga, watu walipokuwa wanaendelea kuzila, walizipenda sana ladha yake na walipenda karanga zilivyo nzuri. Kwanza ni nene, wanazipenda kutokana na ubora wake. Wakaniambia sie Chinga tuuzie, tuuzie. Kwa hiyo wengi walizipenda hizi karanga mpaka ikafika mahali wengine wananiambia niwapelekee nyumbani, wananywea chai, wanazipenda nawapelekea. Kwa hiyo kwa sasa hivi na wateja ni wengi sana. Ubora wa karanga kwanza ni kila mmoja ana jinsi alivyoandaa material ya kukaanga karanga yeye mwenyewe. Kwa hiyo kuna mtu mwingine ameandaa karanga labda asubuhi, saa hizi saa 4 anaandaa asubuhi saa 12, saa 6 anakaanga anatoka nazo. Zile karanga zina ubora. Ila mimi ninapokaanga karanga, nazichukua karanga hizi, naziweka kwenye maji yenye chumvi, zinalowekwa pale zaidi ya lisali moja. Zinakuwa zimenyonya maji yale ya chumvi. Zikishanyonya maji yale ya chumvi zinarudi ubichi kama vile mbichi zilizotoka shambani. Nazianika kwenye jua, zinakauka zaidi ya masaa hata 6. Zikishakauka karanga zile, nazichukua, nazianika, naziweka kwenye gunia zikiwa zimeshakauka, nakuja nazichukua zile karanga naanza kuzikaanga, naziweka kwenye sufuria yenye mchanga.
Zinakuwaje sasa mtu unapozila zinakuwa na ladha gani nzuri ambayo inamfanya mtu ajisikie kwamba anakula karanga bora?
Kwanza ndo kutokana na ubora mtu ulivyoikaanga karanga hiyo. Kwa hiyo karanga hii ninapoikaanga naiweka kwenye mchanga wenye moto. Kwa hiyo mimi napokuwa pale mahali pale nakuwa nakaanga ile karanga na ikaanga zaidi ya lisali moja. Inakuwa ni yani mimi naikaanga kuna iangalia kama imeiva vizuri, ila ubora wake unakuwepo wakati jinsi ya kuweka chumvi. Karanga ingieje chumvi ndani. Ubora wake ni pale ninapoiwekea ile maji ya chumvi inakuwa imenyonya maji yenye chumvi.
Wateja wa karanga wameipokeaje biashara yako?
Wateja wangu wa karanga wamepokelea vizuri karanga yangu na wameipenda, na wengi wananipigia simu na wapelekea hadi kwenye maofisi yao, wengine nyumbani kwao ndio wanakula, na wengine nakuta vijiweni nawapimia karanga. Kila karanga naanza 100, wako wengine wanaagiza za 500, za 1000, za 2000, kutokana na mtu anavyotaka kiwango cha karanga anavyotaka, ila naanza na 100 na kuendelea. Kipato cha karanga inategemea na spidi ya mtu anavyouza. Kwanza kwenye kilo moja ya karanga naweza nikapata faida shilingi 5,000. Na kwa siku una uwezo wa kuuza kilo 4 na kuendelea, kutokana na spidi utakavyokuwa unazunguka hapa mjini Babati unavyouza karanga hii. Ukitembea kidogo hata kilo 2 unaweza usiuze. Ila mimi kutokana na spidi hapa Babati ninavyotembea na ninavyozunguka, na uwezo wa kuuza kilo 4 kwa siku. Kwa unapouza kilo 4 zile, mara ile 5,000 naipata faida. Ni faida ya kwangu, ndio hela nayoipata mimi, inakizi mahitaji ya familia yangu na hata wazazi wangu nawatumia matumizi kule nyumbani, wakitaka mafuta saa nyingine nawatumia kama wao wanatumia mafuta yao kule ya alizeti hapa Babati. Karanga hii nimeianza mwaka 2014, 13. Karanga hii wakati naianza, nilianza nilikuwa sina kitu chochote. Mimi nilianza kulala chini, lala ni mtu alinipokea hapa Babati mjini, kwa hiyo nikawa nalala pale chini. Nilipoanza kuuza karanga hii, kadiri nilivyokuwa naendelea kuuza, nilianza kununua vitu vidogo vidogo, ikiwepo godoro, kitanda, stuli zangu za ndani. Baadaye yule bwana pale nilipokuwa nakaa, alipokuwa amenidhamini, niliondoka nikachukua chumba changu. Nikaanza kukidhi chumba changu, nikaanza kuishi maisha yangu ya chumba changu kama nimepangisha. Wakati naanza kupangisha, nilianza kupangisha chumba shilingi 7,500. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2014. Nilipangisha chumba shilingi 7,500. Nimekaa kwenye ile nyumba pale mpaka kwenye 2018, nikaja nikahama nikahamia kwenye chumba kingine cha shilingi 25,000. Nikaanza kuishi maisha pale. Wadogo zangu nilienda niliwachukua nyumbani kule nilipowaacha, maana mimi ndio mkubwa nyumbani. Wadogo zangu niliwaleta pale Babati, hapa Babati walikuja wakakaa hapa Babati, nikawa nawalisha mimi na kuwapa huduma zote wadogo zangu. Mmoja alikuja akawa anafanya kazi yake, akaniambia kaka nashukuru, akaendelea na kazi yake. Nikaenda nikamchukua mwingine akaja nikakaa naye hapa, nikamchukua. Kwa hiyo ninakaa na wadogo zangu watatu hapa Babati. Kwa kupitia karanga hizi hizi ndo niliwalisha na kuwalea. Kila mmoja sasa hivi ana kazi yake, na mimi naendelea kupangisha pale, naendelea kukaa maisha yangu pale. Na sasa hivi nimeshaoa, nina mke na watoto.
Wanakula na tunaishi kwa kutumia karanga hizi.
Najua penye mafanikio pia kuna changamoto. Hebu tuambie, hii biashara kuna changamoto gani ambazo unaona maki unafanya kazi mitaani, lakini kuna mtaji, kuna vitu vingi. Ya, hujawahi kupata bugdha kwa watu?
Changamoto za biashara lazima utakutana nazo, na kazi yote unapoifanya lazima ukutane na changamoto. Ila ni unatakiwa sasa ujikizi moyo wako, uweze kukizi mwili wako na moyo wako. Usikubali watu wakakupeleka. Kwanza kazi ni ya kwangu, mimi nimejiajiri, nimejiajiri mwenyewe. Nashukuru kwa hilo, kwa kuweza kujiajiri na kuweza kupambana. Changamoto unazokutana nazo barabarani, mtaani katika kuzunguka. Changamoto ya kwanza mtu anakuuliza, wewe unapouza karanga hii ukienda chooni karanga unaweka wapi? Oh, kutokana na lile swali kama lile, kama una hasira unaweza kumjibu mtu vibaya. Ila mimi karanga hizi napoenda chooni, naweza nikamwachia mtu ninayemfahamu mahali napokaa pale au alipo. Naenda chooni nikimaliza na nawa mikono narudi, naendelea na biashara yangu. Au naenda nyumbani, nikifika nyumbani naweza kaenda chooni, maana chooni huwezi kwenda mara kwa mara. Chooni unaweza kwenda mara mbili au mara tatu, sana sana ni haja ndogo, labda haja kubwa utakuja kwenda mara moja mchana, labda na usiku sasa nimesharudi nyumbani nimefunga kazi. Pengine unatembea barabarani unakutana na mtu anakugonga, mnagongana na mtu, karanga zinamwagika. Zikimwagika pale wako watu wanaziokota, wananirudishia, lakini kuna mwingine anakuambia unarudishaje karanga zilizomwagika. Inabidi saa nyingine hata unaziacha pale, unaenda kuchukua mali nyingine. Ila kutokana na spidi yako na unajua umeshapata hasara hiyo, inabidi uongeze spidi ya kufanya biashara ili uweze kukidhi ile pengo lile lililotokea pale mahali.
Biashara ni chakula. Je, unauelewa wote kwamba hiki chakula unachokiuza kina faida yoyote mwilini unayoifahamu wewe?
Kwenye mwili wa mwanadamu katika chakula hichi ninachokiuza au karanga hii, kwanza ni wanga, ni chakula chenye wanga na kinaongeza nguvu na kinaamsha hata mwili wa mwanadamu au homoni za mwanadamu zinaamka, ana uwezo wa kufanya kazi kwa muda mrefu, au mwili unakuwa na nguvu zaidi. Na unapokula karanga hizi zinakuletea kiu ya maji. Hata kama ulikuwa huna kiu ya maji, ukila karanga hizi unaweza ukanywa maji mengi, ukaongeza maji, zinakusababishia mwili kuamka tena upya. Unaweza ukafanya kazi zingine na ukaendelea na kazi.
Ratiba yako ya kufanya shughuli hizi ikoje?
Kwenye upande wa ratiba wa shughuli yangu, mimi kukaanga karanga naamka saa 9 usiku. Zile karanga nilishazianika zimekauka, nimeziweka ndani. Saa 9 usiku napoamka, nazichukua karanga zile, naanza kuzikaanga saa 9 usiku. Saa 9 naweza nikazikaanga ndani ya lisali moja, sufuria moja. Saa la pili sufuria ya pili. Kwa hiyo mpaka saa 12 nakuwa nimemaliza karanga hizi kuzikaanga, nazipembua kwenye ule mchanga niliokuwa nimekaangia karanga. Naziweka kwenye beseni hili la kuuzia karanga kama mnavyoziona hivi hapa, ndio natembeza mtaani. Kwa kuanzia saa 12 asubuhi nipo kazini natembea na ninazunguka hapa mji wa Babati. Na ninapozunguka mji wa Babati hapa nachoka. Ikifika saa 6 kamili au kwenye saa 7 nakuwa niko nyumbani, napumzika mpaka saa 9. Nakuwa nimelala au nimepumzika bali nafuafua tu kazi ndogo ndogo. Saa 10, saa 9:30 naingia kazini tena upya. Naanza kazi mpaka saa 4 usiku. Nakuwa nimefunga.
Ni tukio gani baya ambalo limekutokea wakati ukifanya shughuli zako hizi za kuuza karanga mpaka ikafikia hatua labda ukataka kukata tamaa kufanya biashara hii unalolikumbuka?
Tukio la kwanza lililonikuta mimi kwenye biashara yangu ya karanga, kwanza nilishai kuanguka na karanga. Zilimwagika zote. Nikaambiwa nizichukue pale kutokana na jamii iliyonizunguka pale. Na nikiangalia watu wale wanaouzia karanga zile, wengi waliona kama vile zile karanga zimeshachafuka pale, zimemwagika, lakini karanga zile haziwezi mwagika, ni vile tu ni uoga wa kwetu si wanadamu. Zile karanga unaweza ukaziokota na ukazila na ukaanza upya, maana karanga zile ninapomwaga pale, wanaoziokota wenyewe wazitupi, wanaziokota na wao pia wanazila. Mimi katika maisha yangu, katika kupambana na maisha, mimi nimeshaoa. Na nilikujaga baada ya kuoa, mimi mwanamke alipataga ajira akaniambia tuondoke hapa Babati, tukaondoka mji wa Babati, tukaenda kutafuta makazi mahali. Tumeenda kwa makazi yale kule mahali, yule mwanamke kule kutokana na changamoto ya maisha pale, nilikufa kabisa, mtaji wangu wa karanga uliisha. Kwa hiyo nilirudi tena Babati, nilimuomba mwanamke ruhusa, akaniambia nenda kapambane baba nani, nikaenda nikapambana na maisha. Kwa kuwa ni mzazi mwenzangu alinielewa, na mimi kwa sababu najua na mtoto na mke na familia. Nilirudi tena Babati upya, nikaanza karanga tena moja. Na wakati naanza karanga ile moja nilianza na tathmini ya yani wastani wa kilo nani 30,000 vya karanga. Karanga za shilingi 30,000. Nilikimbiza zile karanga wa shilingi 30,000. Mwanamke kule alipo kutokana na kazi alizokuwa anafanya alikuwa hapati hela. Nilikuwa namtumia matumizi kama kawaida anafanya.
Na mimi kuna pakiwa na balance ya maisha, na wadogo zangu wakati huo na wenyewe walikuwa wameshapata manyumba yao, wanakaa kwenye wamepangisha na wao. Kwa hiyo mimi nikawa na kizi mahitaji yangu, naweza kula hapa. Nikaanza moja ile karanga kilo 30. Ilifika mahali mpaka nikafikia kumiliki karanga za 300,000. Zaidi ya kilo 30 naweza kumiliki karanga kilo 100 nauza. Kwa karanga zile kilo ilipofika kilo 100, kule mwanamke naye mahitaji akawa anamkizi na yeye akawa anaendelea na maisha yake na mimi naendelea maisha yangu. Kwa kila baada ya muda fulani hivi mwanamke akiwa na shida na mimi ananipigia simu, naenda kule, na yeye kule anapokuwa kazini labda anaweza akapata likizo. Atanipigia simu, baba watoto njoo nisalimie, wewe nikimpigia simu atakuja hapa tutawasiliana, atakuja hadi tutakuja tutaongea naye.
Unapofanya biashara hii unakutana na watu tofauti tofauti, jamii kwa ujumla yani. Jamii inakuchukuliaje unapomfuata mtu ukamwambia karanga,
Jamii kwanza, kwa mfumo wa mji wa Babati, jamii ya hapa kwanza ina changamoto sana biashara, changamoto jamii ya Babati hawajui biashara. Wengi wanaona kama vile kuendesha bodaboda ndio ajira. Mtu anaona akiendesha bodaboda, akiendesha gari, akiendesha bajaji ndio amejiajiri, au akijenga akiwa fundi ndio anaona amejiajiri. Ila kazi hii wengi wameidharau na waliichukulia tu kama vile kazi ndogo sana. Kulikuwa mna wauza karanga kabisa hapa Babati. Ila mimi kutokana na kwamba nimeshajichukulia kwamba kazi hii, kama nilivyosema mwanzo, kwamba nilivyosema awali, kazi ni unatakiwa wewe utakavyokuwa umeiamulia kufanya kazi yako. Kwa hiyo jamii iliyokuwa imenizunguka hapa, wengi walikuwa wanafanya kazi zao, wanaendesha bodaboda, bajaji, wana maduka. Wananiuliza unauzaje karanga hii wewe, unauzaje karanga? Si uendeshe bodaboda. Lakini kutokana na faida nayoipata hapo na anaendesha bodaboda, unakuta tunafunga hesabu tu ni sawa. Na tunachotafuta ni riziki, mdomo kwenda kinywani na kuendeleza maendelezo ya maisha yangu. Kwa hiyo mimi niliweza kukidhi mahitaji yangu. Kwa hiyo hata waliokuwa wananiambia watu kwamba achana na hii kazi, fanya kazi hii, mimi nilikuwa naona tu kitu kile kile nitakuwa nafanya.
Unamwambiaje mteja anayekula karanga zako?
Anayekula karanga zangu kwanza ni nzuri, zina ubora, ni tamu. Karanga hizi nimezikaanga vizuri, zina ubora, ni tamu na ni nene vizuri kama mnavyoziona hivi hapa. Hizi karanga ni nene. Hizi karanga sio kama zile ndogo ndogo. Kuna zile ndogo ndogo kweli ni tamu na zina mafuta sana. Ila hizi ni nene na wengine wanazipenda, wanataka, wanakwambia Chinga nipe hata tano kwa shilingi 100, mimi nitakula. Na wateja wao wenyewe kweli wanaridhika nazo. Yaani hata ukimfuata mteja yote sasa hivi ukamuuliza karanga za huyu bwana zikoje, wanazielewa. Kutokana na jinsi nilivyokushaziandaa. Na ninapotembea barabarani, labda ninapotingisha kopo hili, ni kwamba jamii iliyonizunguka au iliyo maeneo yale, wanaposikia mlio wa kopo hili, wanajua yule bwana karanga ndio huyo amekuja. Kwa kila mmoja ananiambia Chinga lete karanga. Kwa wanaposikia mlio huu wa karanga, hata kama alikuwa umbali wa mita 50, ataniita kama mita 20, atajisearch yeye mwenyewe ataniambia sasa lete karanga Chinga. Kwa hiyo wengi wameshanizoea jina Chinga, wengine wananiita Mbongo, ila wengi wananifahamu sana na karanga zangu.
Malengo yako ni yapi sasa kwenye hii biashara?
Kwa sasa hivi malengo yangu kwenye hii biashara na mpango kwanza ni kutokana nimeshafanya muda mrefu, na mpango wa kuja kusimama, nitakuja nitaiacha kazi hii, lakini hata kama nitafungua biashara nyingine, hii karanga nitaiweka pale mbele ya biashara yangu. Hata mtu akija pale atazinunua na wataendelea kuzipenda sana.
Una mpango wa kufungua biashara gani baadaye?
Biashara napenda kufungua. Biashara napenda kufungua sana sana labda nitafungua sana sana ni mabeli ya mitumba.
Haya tumekuja.
Sawa.
Ah, semani Paulo.
Ah, sehemu mkuu, nashukuru shukuru bana.
Meneja. Ah, meneja hajabakia.
Umetupa changamsha changamsha meno kidogo.
Asante sana bana. Karanga yenyewe ni tamu si mbaya.
Tulikuwa tukinuna hapa tunawaza hesabu za bosi.
Umeziona, umesikia,
Karanga nzuri, karanga tamu. Karanga zina shida hizi. Karanga ni nzuri kusema ukweli tu, jamaa yetu hana shida. Hizi hapa nyewe.
Ndio, jielezee kwanza karanga hizo.
Tena ukipata na Pepsi yako baridi hapa Mirinda, ah, tena chakula utamani.
unazisikiaje?
Karanga zako sasa ni za moto.
Kwa karanga tupandishe maelezo.
Japokuwa unaziona ziko wazi ni za moto hizi. Ni za moto, ninapokuambia za moto ni za moto hasa na ni tamu. Mbaya mbovu.